Zungumza habari ya kiwanja na nafasi yangu kama mtunza hazina kwenye kamati ya manunuzi ya uwanja wa chama, ambao kwa wakati huu kwa ukubwa wa kile kiwanja hatukuwa tumepata nafasi ya kutosha ya kuiambia kanda ya kwamba huu uwanja kwa ukubwa wake unafaa kuwa uwanja wa kanda, lakini kwa namna ulivyotafutwa kwa mara ya kwanza ulitafutwa kama uwanja wa jimbo. Lakini huu uwanja hauna jina la Mwambigija, hauna jina la Mwakilima, hauna jina la Mbwete au mtu yeyote. Una jina la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Uwanja upo, umenunuliwa na ulikuwa unachangiwa na unaendelea kuchangiwa na wanachama. Mimi kama mweka hazina mpaka sasa kuna shilingi 2,600,000 tulipewa control number, lakini kwa sababu ya hofu za nafasi za kisiasa zilifanyika hila kuhujumu huo uwanja ili malipo yasifanyike kwa wakati. Nisizungumze aliyotokea, lakini kila mwanachadema anajua nini kilitokea. Habari natoka kuwapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba uwanja upo, fedha ya kuendeleza kulipia kiwanja ipo. Tunachosubiri ni kwamba utakapokuwa umekaa kwenye kiti chako kwa mara nyingine, utuendelee kutusimamia na hilo jambo liweze kukamilika. Jana nimesikia hizo ni siasa uchuani, nimesikia maneno mengi, sijui juzi umeenda ameongea mwenyekiti, sitaki kurudia sana, lakini nataka niseme mambo ninayoyafahamu. Wote wawili nawafahamu, Msigwa namfahamu, Sugu namfahamu. Kama katiba inavyosema kwamba ya Tanzania inasema kusoma, kujua kusoma na kuandika ni kigezo cha kutosha cha wewe kugombea hata urais. Lakini tutakuwa ni watu ambao tuna upungufu wa ufahamu kama tutaacha akili kama hii tukapeleka akili kama hii. Una haki ya kugombea, lakini huna uwezo wa kuongoza.
Ndiyo baba.
Nimalize kwa kusema hivi, Msigwa ni mtu ambaye ana mambo yafuatayo. Ni mtu ambaye ni mwepesi wa kujirekebisha,
Asante.
ni mwepesi wa kujutia anapokosea,
Ana utumishi moyoni.
ni mwepesi wa kujenga hoja. Ni mtu ambaye ukimchukua hapa ukampeleka kwa wachungaji ataeleweka.
Amina.
Ukimchukua hapa ukampeleka kwenye majukwaa ya kimataifa ataeleweka.
Amina.
Ni mtu ambaye ukimchukua ukamwambia soma hata hizi sentensi za Kiingereza atasoma bila mawazo. Ni mtu ambaye ukimpeleka katikati ya watu waamini na wasioamini anaeleweka.
Amina baba.
Msigwa huyu ninayemfahamu amekikuza chama, alikuwa Iringa pale, alikuwa Iringa bado hajawa mbunge. Muulize huyu ambaye anautaka leo huo uwenyekiti wa kanda, ni kipi aliwahi kukifanya nje, ndani ya chama, nje ya chama, nje ya uongozi wake kama mbunge. Kuna jambo jingine, Msigwa umelea vijana wengi, umelea vijana wengi, wengine walikimbia. Wakina Fakilu Landala umewalea wewe, wakina Silinde umewalea wewe, wakina Liata umewalea wewe, na wengi idadi ninayo iko hapa. It was a matter of channel. Anafanya hiki huku, wengine tunafanya hiki huku, na mambo alikuwa anakwenda. Mwenyekiti wa Mbalali Mzee Mwashiti, sijui uko wapi. Ngoja nikupe ushuhuda mwingine. Kuna vijana ulikuwa unafanya nao kazi Mbalali, kina Baraka Mvagule mwalimu. Hawa ni vijana waliotoka mikononi mwa nani? Msigwa. Tuambie huyu amelea watu gani?
Ametengeneza watu gani? Msigwa alikuwa anazunguka na gari yake moja, anaweka bendera ya chama Iringa pale. Hakuna ubunge, hakuna diwani wala nini. Yuko na gari lake la chama, yuko na gari lake binafsi, yuko na bendera yake. Atazunguka, atakwenda kata hii, atakwenda kata hii, kata hii, ataibua vijana. Ndio mpaka wengine vijana waliokuwa wamekwenda Iringa kwenda kusoma wakaamua wabaki pale Iringa kufanya siasa, kwa sababu walikuwa na role model Msigwa huyu hapa. Wakina Liata ni vijana wetu kutoka Mbeya, lakini aliwatengeneza wakawapo pale Iringa na wakafanya siasa. Sasa tunataka kiongozi ambaye anaweza kaibua watu akatutengenezea vijana, sio kujitengeneza yeye. Wewe unatuambia mnachagua yeye ni tajiri, basi pesa zikakupigie kula. Bado wewe unatuambiaje? Unatuambia kwamba utajenga ofisi ya kanda. Ujenzi wa ofisi ya kanda sio yako binafsi, ni mchakato wa vikao vya chama.
Anatupa rushwa.
Unasema huwezi kufukuza, sijui huwezi kukata majina ya makatibu. Ni michakato ya vikao vya chama, sio wewe, manake wewe ni dikteta, hufai. Kuna jambo jingine. Umekuja hapa 2010 unadanganya danganya hapa kwamba utajenga ofisi ya jimbo, utajenga ofisi kila kata, sijui pesa zitatoka Marekani, sijui hapa kutakuwa na mabwawa ya samaki, mji utakuwa unanukia samaki kila kona, samaki ziko wapi? Ziko wapi? Ofisi ya jimbo iko wapi? Ofisi ya jimbo iko wapi? Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kama ulikuwa na nia njema, najua haya Mheshimiwa Msigwa hawezi kuziongea, hawezi kuyaongea, ni vema niongee mimi. Ni vema niongee mimi. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hajakuja mikononi mwako ukaanza kumfundisha fundisha visiasa, ukaanza kumfundisha fundisha kujenga hoja, alitoka mikononi mwetu. Kama anabisha kachukueni kile kitabu, kama anaweza akafuta vitabu vyake vyote vile alivyoandika From Street to Parliament, akafute jina langu kule. Na kama lipo mle jina langu, mkamuulize ilikuwaje ulimwandika huyu